Haya, weekend imepita na vijimambo vyake. Kama kuna mabaya tulikutana nayo, basi tumejifunza vitu vigumu ambavyo huwa tunakutana navyo, tunajifunza. Na kama kuna mazuri tumekutana nayo pia tunaendelea kuyabeba, tunaendelea kuyapalilia, tunaendelea kuyatumia ili yaweze kutusaidia kuendelea kusonga mbele. Usikubali kuingia na mzigo wa vitu vibaya ulivyokutana navyo weekend kwenye wiki yako mpya. Kama unaweza na kuomba ni kama unaweza, hakikisha unamwomba Mungu akusaidie, usiyabebe ukasogea nayo, hasa kama una vitu vya msingi vya kufanya kwenye hii wiki. Na mimi naamini hakuna mtu ambaye hana vitu vya msingi vya kufanya anapoingia kwenye wiki mpya, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anaamka anakaa tu, yani hana shughuli yoyote ya kufanya, au yupo tu hana ndoto zozote, au yupo tu yani hana vitu vya msingi ambavyo vinamfanya aone kwamba anawajibika. Nadhani kila mtu ana vitu vyake ambavyo ni lazima viongeze thamani. Kwa hiyo ukibeba mambo mabaya, maana yake umejitengenezea wewe mwenyewe mlango wa kuwa na upungufu, na ukiruhusu kwenye hii wiki yako vitu vibaya vizidi kuingia kwenye nafsi yako, pengine kwa kuongea, pengine kwa kutenda, pengine kwa kukutana na watu ambao sio sahihi, ukakutana na watu ambao wanaweza wakakusababishia matatizo au wanaweza wakakupa mazungumzo ambayo hayana msingi wowote wala utashi wowote kwenye kuongeza thamani ya vile vitu ambavyo unavifanya. Hakikisha unalinda linda nafsi yako, linda moyo wako, linda kinywa chako, vilinde. Yaani ni bora kubaki peke yako kuliko kuwa kwenye mazingira ambayo yatakusababishia wewe usiweze kwenda mbele au usiweze kupambania ndoto zako. Ni bora. Kinyume na hapo, hakikisha unatengeneza ratiba yako ya wiki nzima vizuri. Jua hii Jumatatu yako unahitaji kufanya nini, Jumanne unatakiwa kufanya nini, Jumatano tunasema mwanamke, mimi naongea sana na wanawake, ndio maana mara nyingi mifano yangu huwa natumia ya wanawake. Tunasema mwanamke smart huwa hakurupuki. Yaani mwanamke smart anajua ratiba zake zote, anajua ratiba yake ya siku, anajua ratiba yake ya wiki, anajua ratiba yake ya mwezi, anajua ratiba yake ya mwaka mzima. Na ndio maana wakati mwingine wanawake ambao huwa wanapenda kujitofautisha, watu huwa wanawatem kama ni wanawake ambao wanajivuna, ni wanawake ambao wanajifanya hawana muda, ni wanawake ambao wanajifanya yani kuna wale watu ambao kazi yao ni moja tu, yani wao ni kuangalia mapungufu ya watu wengine. Hawezi kuangalia uzuri wa mtu, Yani yeye muda wote anaangalia tu mapungufu ya watu wengine. Hawa watu sio kweli kwamba wana majivuno, wana mambo mengi. Na mimi watu ambao wana mambo mengi ambao ni ya thamani na wanafanya, huwa nawaheshimu sana, kwa sababu hata neno la Mungu linatuambia, yani akili ikaayo bure, akili isiyowaza haiwezi kuwaza vitu vya thamani. Yani an idle mind tunasema ni devil's workshop. Ni karakana ya shetani. Yani ubongo mtupu ni karakana ya shetani, kwa sababu kama ubongo wako hauna kitu cha maana cha kufikiria, kama akili yako haina vitu vya msingi vya kuwaza, yani wewe muda wote utakuwa unawaza vitu ambavyo havina msaada wowote kwenye maisha yako. Utakuwa muda wote ni mtu ambaye unawaza kupondaponda watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wanajipambania. Kwa hiyo hawa wanawake ambao wanatumia muda wao kwa thamani na kufanya vitu vya ambavyo vinawajenga, wala sio kwamba wana majivuno. No space for new message, my dear. They are busy. Wako busy wanapambana, wako busy wanahangaikia kukuza biashara zao, kukuza maono yao, kukuza ndoto zao, kutengeneza namna nzuri ambayo itawasaidia wao kwenda mbele, kwa sababu wana vitu vingi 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 vya msingi vya kufanya. Simaanishi kwamba hawana muda wa kupumzika, sio kweli. Simaanishi kwamba hawawezi kuchangamana, sio kweli.
Wanaishi na ratiba. Kwa hiyo kila kitu anachokifanya anakifanya katika mpango. Kwa hiyo wewe huwezi kumtoa kwenye mstari kwa kutaka afanye kitu ambacho labda wewe unataka. Huwezi kumtoa kwenye mstari kwa kulazimisha akafanya kitu ambacho yeye kwa muda huo hiyo nafasi hana. Yeye kwa muda huo huo muda hana wa kufanya hicho ambacho wewe pengine unataka afanye, kwa sababu anakwenda na ratiba yake. Hata kwa siku anajua leo nitakiwa kufanya hiki na hiki na hiki, na ni lazima nivifanye katika mpango huu. Nikiingiza ajenda nyingine katikati ya hiki kitu ambacho hakikuwa kwenye mpango wangu, maana yake nimejiondoa mwenyewe kwenye mstari, nimejitoa mwenyewe kwenye reli. Tunatakiwa tufuate ramani. Mara nyingi watu wenye ramani zao wako bize kutengeneza kile wanachokiamini. Kwa hiyo namna nzuri ya kuifanya wiki yako iwe njema na iwe yenye afya, mpango kamili uko kwenye mikono ya kwako. Ukiruhusu mambo mabaya yaingie kwako, ni wewe umeruhusu na kuhakikishia yatakutoa kwenye mstari. Ukiruhusu negative watu wenye negative mind wakulishe I mean vitu ambavyo ni vibaya kwenye akili yako, wewe umeamua, wewe ndio umewapa nafasi. My dear, katika safari hizi za vitu vya kutekeleza ndoto zetu au kupambania maono na ndoto yetu, tuwe makini sana na vitu ambavyo tunakutana navyo katikati, tunakutana navyo njiani, tunavibeba, tunavikumbatia. Ni bora ukae kwenye maumivu ya kuona kwamba uko peke yako kuliko kukaa kwenye mrundikano ambao unakusababishia madhara, kwa sababu mwisho wa siku safari ni ya kwako. Popote unapokwenda, chochote unachokifanya, ukae ukijua kwamba natakiwa kufanya vitu ambavyo vitasaidia kupalilia vile vitu ambavyo ninaviamini. Kwa hiyo nitunze hisia zangu, nitunze moyo wangu, niangalie mazingira ambayo nitakaa, niangalie nani nitakutana naye, nani nitazungumza naye, nani kwa nini. Wakati mwingine it's better to be quiet. Ukiona kuna mahali ambapo ni lazima ujibu, bora ukae kimya. Kimya nayo ni faida, kimya nayo ni hekima, kimya nayo inakupa utulivu wa kuweza kujua ujibu nini kwa wakati gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kulinda safari ya kila mmoja na kuheshimu, heshimu safari ya mtu, heshimu kazi za mtu, heshimu malengo na maono yake. Acha kujifanya kama dereva wa mdomo. Dereva wa mdomo mambo ni mengi. Yeye anaelekeza tu usiende huku, usifanye hivi, yeye mwenyewe hatekelezi. Hapana, kuwa mtu ambaye uko tayari kuyafanya maisha yako yakawa na thamani, kuyafanya maisha yako yakawa na mpango sahihi, mpango sahihi wa kile ambacho wewe unakiamini, wa kile ambacho wewe unatakiwa kukitekeleza. Nikutakie utendaji mwema. Mimi kazi yangu ni kukumbusha tu na kukumbusha wewe, najikumbusha na mimi kwamba Jumatatu imefika, tunaenda kuwajibika. Nenda kawajibikie ndoto yako. Lazima wanasema mbeba maono hafi, ni lazima yatimie, na ili yatimie, my dear, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo nikutakie kazi njema, nikutakie wakati mwema. Mungu akubariki sana na akusimamie katika kila ambacho wewe unakiamini. Bye.